Kwanza, kwani dawa alokuja kuchukua kwako ilikuwa ya nini? Si ilikuwa kwamba ashinde pambano au?
Ilikuwa lengo lake Mandonga ashinde pambano. Sasa lile pambano Mandonga alikuja kwangu kwa mikwala sana. Alipofika kwangu kuchukua dawa, alianza kunitishia hata mimi mganga. Sasa kama mganga alitishiwa, Mandonga atashindaje ile pambano? Hawezi, asingeweza kushinda. Na mimi nilimpa ile dawa, nilimpa tu dawa sio nzuri, kwa sababu nilimwona Mandonga akili zake mbaya, kwa sababu kama anakuja kuchukua dawa, kwa nini anitishie maisha? Kwa nini anitishie maisha? Ndio maana nimesema Mandonga ataendelea kupigwa, kupigwa na kupigwa mpaka pale serikali itavomwambia Mandonga unaiaibisha nchi. Fanyia hivi. Yaani nataka nimpe dawa anafanyia hivi. Sasa
Anakufanyia hivyo anamaanisha nini?
anamaanisha hata mimi anaweza kanipasua, anaweza kanipasua. Kwa hiyo sasa nikaona huyu Mandonga akili yake sio nzuri. Bado mimi ananitishia tishia. Mimi nikaona ngoja nitamnyosha Mandonga. Kweli alivyoenda Songea akaanza kujitangaza, akaanza kujinadi, wananchi wakajaa, Wangoni pale walijaa, Wandendulo wajaa, Wayao wakajaa.
Pata habari zetu, tafadhali subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Sunset TZ, our past is your future.
Karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze kisha bonyeza alama ya kengele au una turn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Mbele yako tupo na mganga ambaye pengine sio mara yake ya kwanza kumuona. Ni mtoto wa Berita. Kwanza atajitambulisha mwenyewe kwa majina yako. Habari yako mtaalamu?
Habari yangu safi kabisa, habari yako?
Fresh kabisa.
Kwa majina naitwa Mtoto wa Berita, maarufu kama Mtoto wa Berita. Ni mganga mahiri, ni mganga ambao nimekomaa kabisa, ni mganga ambaye sina noma na mtu yoyote.
Sawa, mtoto wa Berita mganga, tunakujua, tunakufahamu, kazi zako nyingi tumeshaziona. Sasa kuna bwana, kuna tetesi au uvumi walidai kuwa Mandonga amekuja kuchukua dawa kwako. Je, hilo lina ukweli?
Hilo lina ukweli kabisa. Mandonga alikuja kwangu wiki iliyopita, alikuja kuchukua dawa. Alipofika kuchukua dawa, Mandonga ni mjuaji sana, yaani ni mjuaji. Alipofika tu akasema mimi na uhakika mganga, ukinipa dawa naenda kupiga mtu. Nikamwambia Mandonga, mimi dawa nakupa, lakini dawa yangu mimi haihitaji mbwembwe, nahitaji kutangaza tangaza. Haya, Mandonga alienda kule Songea. Alipoenda Songea akazunguka na hama na masheti yangu ya kutaka azunguke na hama kuambia kwamba leo naua mtu, napasua mtu, napasua mtu. Mandonga alizunguka ile Songea yote ile. Jamani, leo njooni naua mtu, leo njooni naua mtu. Na mimi nilimwambia Mandonga, Mandonga, unapoenda sheti la kwanza usije ukawa na mbwembwe. Mandonga alikuwa na mbwembwe kwanza, hata alipofika hapo mwenyewe akaanza kunitishia. Yeye alikuwa anifanyia fanyia hivi. Yeye anataka nimpe dawa ananifanyia fanyia hivi. Sasa
Anakufanyia hivyo anamaanisha nini?
anamaanisha hata mimi anaweza kanipasua, anaweza kanipasua. Kwa hiyo sasa nikaona huyu Mandonga akili yake sio nzuri. Bado mimi ananitishia tishia. Mimi nikaona ngoja nitamnyosha Mandonga. Kweli alivyoenda Songea akaanza kujitangaza, akaanza kujinadi, wananchi wakajaa, Wangoni pale walijaa, Wandendulo wajaa, Wayao wakajaa kumuona Mandonga. Mimi nilimuonyesha shughuli.
Ulimuonyesha shughuli gani sasa?
Alipigwa, amepigwa, amepasuliwa, aibu.
Ngoja kwanza, kwani dawa alokuja kuchukua kwako ilikuwa ya nini? Si ilikuwa kwamba ashinde pambano au?
Ilikuwa lengo lake Mandonga ashinde pambano. Sasa lile pambano Mandonga alikuja kwangu kwa mikwala sana. Alipofika kwangu kuchukua dawa, alianza kunitishia hata mimi mganga. Sasa kama mganga alitishiwa, Mandonga atashindaje ile pambano? Hawezi, asingeweza kushinda. Na mimi nilimpa ile dawa, nilimpa tu dawa sio nzuri, kwa sababu nilimwona Mandonga akili zake mbaya, kwa sababu kama anakuja kuchukua dawa, kwa nini anitishie maisha? Kwa nini anitishie maisha? Ndio maana nimesema Mandonga ataendelea kupigwa, kupigwa na kupigwa mpaka pale serikali itavomwambia Mandonga unaiaibisha nchi, apewe kibali asipigane na mtu yoyote Mandonga na asiingie kwenye pambano.
Lakini sasa wewe ndio uliotoa dawa. Sasa wewe ni mganga ambapo alikuja kwako ili apate dawa ya kushinda. Sasa iweje unampa dawa apigwe tena? Huoni kama utajikoseshia wateja watashindwa kuja kwako kwa sababu unawapa dawa za kushindwa baada ya kushinda?
Majini yangu alisema huyu Mandonga huyu. Huyu Mandonga tusimpe dawa za ukweli. Huyu Mandonga ni kumdanganya danganya kwa sababu hawezi kututishia. Aliatishia mpaka majini Mandonga. Mwili mkubwa, mbavu nene. Nikamwambia Mandonga fuata masharti. Mandonga akasema hamna, mimi ni hivi tu. Na bado nampa dawa, ananiambia yani mganga, mimi naenda kupiga wakati dawa yangu mimi masheti yangu hajasema Mandonga aende akapigane na, yani aende kule ananilia atangaze tangaze. Mandonga ilibidi aende kiustaarabu, aingie ukumbini kiustaarabu na asiongee na mtu yoyote.
Yeye angalie tu ngumi zake zinanyoka vipi. Na Mandonga kweli pambano lilikuwa inaenda kushinda. Pambano lilikuwa inaenda kushinda sana Mandonga.
Sasa umesema kwamba ulimpa dawa ya uongo, kwamba kwa hiyo una dawa ya ukweli na ya uongo.
Sasa kama wewe ukifika kwangu Masheti najua hutaweza, ili nisije nikakuumiza, nakupa dawa ya uongo. Kwa hiyo Mandonga alipata dawa ya uongo kwa sababu hawezi kuja Mandonga na akaanza kunitishia mimi maisha. Mimi mwenyewe mganga nimetishiwa maisha na Mandonga. Kama mganga anatishiwa maisha, mimi nitampeje dawa ya ukweli? Kwa hiyo nilimpa dawa ya uongo na majini yangu alisema huyu Mandonga hana akili nzuri na ataenda tu kwa atajitangaza. Na majini jini Maimuna aliniambia Mandonga lazima ataenda kujitangaza tu. Na kweli alipofika tu Songea, kitu cha kwanza akaanza kujitangaza ile Songea nzima, mimi leo naua mtu, naua mtu, naua mtu, naua mtu. Majini yangu alijua mapema kabisa. Yakasema huyu mpe tu dawa ya uongo. Na mimi nilimpa madawa ya uongo. Unaona alivyopigwa, ameitia nchi yetu aibu. Unaona alivyoumia.
Hiyo yote ni kazi yako, kupigwa ni kazi yako mwenyewe.
Tayari ni kazi yangu mwenyewe na nilitaka apigwe kweli, nilitaka apigwe. Mandonga hawezi kutuaibisha sisi. Mwili mkubwa, angalia kama mwili kama ule mkubwa wote ule. Anapigwa pigwa kizembe, anakuja kwangu ananitisha mimi mganga maisha. Mganga atishiwi maisha hata siku moja. Kwa hiyo Mandonga awe makini kwa siku nyingine akija tena.
Sasa huoni kama unajiweka hatarini baada ya kutangaza kama ulimpa dawa ya uongo? Huoni atakufuata, atakuja atakurudia wewe? Wewe ndio umemkosesha ubingwa jana.
Hawezi kunifuata Mandonga. Mimi Mandonga akinifuata nitakuja nipige. Yaani Mandonga akinifuata nitakuja nipige kwa sababu mimi ni mganga na hawezi kunitisha Mandonga hata siku moja. Kwa hiyo ndio maana nimesema Mandonga awe makini siku nyingine anavyoenda kwa mganga, Mandonga awe makini. Na asipokuwa makini ataendelea kupigwa hivyo. Hamna pambano atakayoshinda Mandonga. Hamna pambano Mandonga atashinda, hakuna. Mimi nasema kama ni mganga. Huu Songea kaiaibisha, Songea kaiaibisha. Na Wasongea wanasema wakimuona wakimkamata watampiga makofi. Kwa sababu alitangaza kwamba leo naenda kuua mtu afu kapigwa tena mwenyewe.
Sasa huoni kama ni hatari kwamba wewe ndio umesababisha akapigwa, akikurudia akupe vitasa?
Hawezi Mandonga, mimi niwezi.
Kwa nini hakuwezi?
Mimi na majini yatampiga majini. Mandonga mimi niwezi. Ila majini yangu ndio atamwadhibu Mandonga. Mimi nakwambia.
Kwa hiyo nje na Mandonga labda kuna wengine ambao ulishawahi wafanyia vitu vya tofauti, yani kwamba akataka dawa ukampa dawa ambayo feki.
Hamna, mbona Toa Kiduku amefika nikampa dawa nzuri tu. Toa Kiduku unaona anapambana pambana mapambano makubwa, anapigana sana. Toa Kiduku anatikisa saizi nchi. Na Toa Kiduku tunamuomba saizi akija tena kuchukua dawa namwambia sasa hii dawa yangu mimi inatakiwa upigane na Mwakinyo.
Ona, Mandonga alisema ataomba pambano na Toa Kiduku. Sasa ikiwa wote wawili walichukua dawa kwako itakuwaje sasa wakija wote wawili wakataka dawa moja?
Mandonga lazima atapigwa. Mandonga ana mbwembwe. Kwa hiyo mbwembwe zake zitamfanya yeye apigwe. Toa Kiduku mimi namwaminia wewe. Toa Kiduku akija kuchukua kwangu dawa namnyoshea.
Lakini sasa huoni kama unajiweka hatarini kwa sababu yule ni mtu wa ngumi, wewe anaweza akaja kukurudia kwa sababu umemkosesha taji ujue.
Mimi siwezi kuwa hatarini. Mganga siku zote hawezi kuwa hatarini. Kwa hiyo Mandonga ajifunze mbwembwe, achana mbwembwe, akija kwangu atulie. Ndio maana nikamwambia Mandonga hawezi kutulia. Na kama hutaweza kutulia ile pambano lazima tu utashindwa. Si unaona kilichotokea? Ha, we.
Okay, labda neno la mwisho kwa wanaokutazama, mtoto wa Belito mganga, una nini cha kuambia?
Kitu mimi ambacho nawaambia, mkija kwangu msiwe na mbwembwe. Dawa zangu mimi zinaponyesha, ila Mandonga aliniuzi, ndio maana nilimpa tu dawa akienda kule apigwe. Na Mandonga ameiaibisha Songea. Na Songea wanasema Mandonga asiende tena. Ila mimi saizi nataka nimpe dawa Toa Kiduku tu basi. Toa Kiduku anajua kupigana.
Okay, asante, tunashukuru kwa muda wako. Ndugu mpenda mfuatiliaji, kwa wewe ambaye umeangalia interview yetu kwa mara ya kwanza, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Pia unaweza ukamfollow mtoto wa Belita katika mitandao yake ya kijamii, utamfollow Instagram, TikTok na YouTube. Asante, nikuage kwa sasa.